Sema asubuhi ikiamka mimi nitaamkia upande gani? Upande huu hapa Angaka Barrikoi. Na ndio sababu mimi niko hapa saa hizi. Na mimi nimesikiza viongozi wenu vizuri. Nimesikiza watu wote wale wameongea hapa. Nimewasikiza vizuri sana. Na kwa ile maneno nimesikia, nasema hivi. Kitu ya kwanza, tayari nimesababisha investigation kubwa kufanyika hapa, na IPOA pia wako hapa kuona ya kwamba kama kuna polisi yote ile ambao wamefanya maneno mimi nimesikia hapa, IPOA wako hapa kama oversight ya polisi. Polisi yote ambao ameoperate outside the law anabeba msalaba yake. Tuko pamoja? Anabeba msalaba yake. Mtu yoyote ambao amefanya kazi kinyume ya sheria atabeba msalaba yake. Ndio sababu mimi niko na watu wale niko na wao hapa, investigations zitaendelea. Nimesikia nyinyi wenyewe mumesema tuko hapa, tuko na DCIO. DCIO huyo atolewe hapa aende mahali ingine. Bwana Amin, huyo utoe hapa, apeleka huko kwako headquarters huko. Alafu ulete DCIO mwingine hapa. Huyo to atolewe hapa, ulete mwingine hapa. Ulete ule atakuja kufanyia wananchi hao kazi vile kazi inatakana kufanyiwa. Ile kitu kingine nataka kusema ni vile nimesema investigation tayari they have been instituted, na wale investigators kutoka huko Nairobi tayari wako hapa na nyinyi, watakuwa na nyinyi tuweze kupata ukweli. Mtu yoyote ambao wako na maneno lazima awajibike kwa mambo yake, si kweli? Hiyo tuko pamoja. Tuko pamoja wananchi. Aya, hiyo mimi ni hakikisho yangu, mimi nawaambia kwa saizi. Ile kitu kingine, wale maofisa wako hapo ya GSU, hiyo komanda wa GSU hao watatoa hapo, peleka mahali ingine pale. Hao utatoa hapo upeleke ile mahali ingine. Ile kitu kingine mimi nataka kuwaomba, nimesikia mambo ya wale wamefanya uhalifu hapa. Mtu yote ametajwa amefanya uhalifu, yeye atabeba msalaba yake. Awe nani ama nani abebe msalaba ya? Sio tuko pamoja? Na si mnaamini mimi hivyo? Abebe msalaba yake. Ile kitu kingine mimi nataka kuwauliza wananchi, na kwa heshima kuu nataka kuwauliza, mweke amani. Mweke amani, maana amani ni jambo ya maana sana. Amani ni nguzo ya muhimu, na mimi nawaheshimu sana, maana hata jana bado mliendelea kuweka amani, si ni kweli? Hata mambo ikiwa gumu bado mliendelea kuweka amani, si ndio? Tuende kuweka amani, na tukitoka hapa mimi nawauliza, na ni kwa heshima kubwa sana, nauliza kwa viongozi wenu kwa heshima kubwa sana, hii mabarabara tufungue, biashara zetu ziweze kuendelea. Tuko pamoja? Tufungue barabara ndio kuwe na movement mzuri ya sisi wote, tuwe tuko pamoja, sio? Na mimi kama Inspector General wa polisi nitafanya juu chini kuona ya kwamba polisi yetu inafanya kazi ambao inatakana ifanye kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa sheria. Ile mtu ambao atafanya kazi kinyume na sheria atabeba msalaba yake peke yake.